Relax. King Kittah nataka nisimulie. Asante kwa kurelax. King Kittah nasimulia. Leo nataka nikupe ufahamu zaidi kwa nini ni muhimu kunywa maji. Basi King Kittah jasiri, King Kittah funga kazi. Ngoja nikufungie kazi katika mpango huu mzima upate ufahamu wewe ndugu yangu. Miili yetu imeundwa na 70% ya maji, hivyo ni muhimu kunywa maji ya kutosha ili kuufanya mwili wetu kufanya kazi vyema. Iwapo mwili wako haupati maji ya kutosha, hali hii inaweza kusababisha madhara mbalimbali ya muda mfupi na muda mrefu, kama vile magonjwa ya shinikizo la damu, saratani pamoja na magonjwa ya figo. Sasa tunawezaje kutumia maji kama tiba? Sikiliza King Kittah jasiri ni kuangazie wewe. Unaweza kutumia maji kama tiba ya matatizo mbalimbali kwa kufanya haya yafuatayo. Kunywa maji takriban mililita 165 kabla ya kuswaki au kula chakula chochote mara tu pale unapoamka. Kunywa maji angalau dakika 30 kabla ya kula, lakini si ndani ya dakika 45 baada ya kifungua kinywa, chakula cha mchana au chakula cha jioni. Kama huwezi kunywa maji angalau bilauri 4 za maji, basi anza na moja kisha ongeza taratibu kadri mwili wako utakavyomudu. Sasa karibu katika kufahamu faida 8 za msingi za kunywa maji kabla ya kula chochote pale unapoamka. Namba 1. Huondoa sumu mwilini. Unywaji wa maji mengi husaidia kuondoa sumu mwilini, kwani huwezesha viungo kama vile figo kufanya kazi yake vyema. Unapokunywa maji kabla ya kula chochote asubuhi, utawezesha mwili wako pia kujenga misuli na kuzalisha seli mpya. Namba 2, huboresha metaboli. Metaboli ni mchakato ambao mwili hutumia vyakula vya wanga, protini na mafuta ili kupata nguvu na kujijenga kisawasawa. Hivyo basi unywaji wa maji huwezesha mchakato huu kwenda vyema na kufanya mwili kuwa na afya njema. Ndugu yangu, kunywa maji kabla ya kula chochote unapoamka hufanya utumbo kuwa tayari kufyonza virutubisho. Ndugu yangu, kumbuka, maji ni muhimu kwa ajili ya watoto na watu wazima pia. Namba 3, husaidia kupunguza uzito. Wapo watu wanaopenda kupunguza uzito wa miili yao, kwani uzito mkubwa si jambo zuri kiafya. Ya kupasa kukumbuka kuwa unapoamka na kuanza kutumia vinywaji, utafiti unaonyesha kuwa soda ina sukari gramu 35 na gramu 140 za kalori ikilinganishwa na maji ambao vyote ni sifuri. Hivyo basi ni vyema ukapendelea kunywa maji zaidi kuliko vinywaji vingine. Namba 4, huondoa kiungulia na matatizo ya umeng'enyaji wa chakula. Kunywa maji kutakusaidia kuzimua asidi inayopatikana tumboni ambayo ndiyo hupelekea tatizo la kiungulia. Sanjari na huo unywaji wa maji utarahisisha kuhimiza mchakato mzima wa umeng'enyaji wa chakula. Hivyo basi, kama unakabiliwa na matatizo haya, ni vyema kuzingatia unywaji wa maji kabla ya kutumia dawa mbalimbali. Namba 5, huboresha na kuimarisha ngozi yako. Sikiliza wewe, utafiti unaonyesha kuwa kunywa maji ya takriban mililita 500 kunarahisisha mzunguko mzuri wa damu katika mwili wako. Hivyo basi, ili kupelekea kuondoa sumu mbalimbali katika ngozi na kuiacha ngozi yako katika hali nzuri kiafya. Endelea kurelax King Kittah jasiri, ni kuangazie katika namba 6. Namba 6, huhamasisha ukuaji wa nywele bora zenye afya. Upungufu wa maji mwilini una madhara makubwa sana kiafya yako. Utafiti unaonyesha kuwa robo ya uzito wa nywele zako ni maji. Sidhani kama ulikuwa unalijua hili ndugu yangu. Hivyo kutokunywa maji yatakuchosha na kutokufanya kuwa na ukuaji hafifu wa nywele zako. Pia kutafanya nywele zako kuwa dhaifu. Kwa ajili ya afya na mwonekano bora wa nywele zako, jitahidi kunywa maji ya kutosha hasa unapoamka asubuhi. Namba 7, huzuia mawe kwenye figo. Unywaji wa maji huzimua asidi inayosababisha mawe kwenye figo ambayo hupatikana tumboni.
Unywaji wa maji ya kutosha kutuepusha kwa kiasi kikubwa na matatizo ya figo ili kurahisisha utendaji wa kazi za figo pamoja na afya yake. Zingatia kunywa maji ya kutosha hasa hasa asubuhi. Namba 8, maji huongeza kinga ya mwili. Ili kujijenga kwa kinga za mwili hutegemea sana maji katika mwili wako. Hivyo ni vyema kuhakikisha unaongeza kinga ya mwili wako kwa kunywa maji ya kutosha, hasa kabla ya kula kitu chochote. Sasa lile neno la mwisho kwangu mimi King Kittah Jasiri, King Kittah Funga Kazi, ninakuhimiza kujenga tamaduni kwa kujali na kulinda afya yako ili uweze kuwa mwenye mafanikio zaidi. Tumeona swala la unywaji wa maji lilivyo na umuhimu uko nyuma. Swala hili ni wewe tu kuamua tu kulifanyia kazi, kwani halina gharama yoyote ile. Ni wewe tu kuamua kwa ajili ya afya yako. Nashukuru kwa kunisikiliza mimi King Kittah Jasiri, King Kittah Funga Kazi. Nimekufungia kazi katika swala hili zima kabisa. Najua umepata ufahamu kuhusu umuhimu wa maji mwilini mwako. Share video hii na clip hii isambae zaidi, mwenzako na yajue umuhimu wa maji mwilini. Mimi ndo King Kittah Jasiri, King Kittah Funga Kazi.